Ibrahim Senyange ni mkulima wa kahawa nchini Uganda. Amekuwa akilima kahawa kwa miaka 10 iliyopita. Anasema baada ya muda mrefu sasa ameanza kuona fursa kwa wakulima kama yeye kuongeza mapato.
Nze ng'omulimi, ekyokubeera nti emmwanyi yaffe yesinga akatale, nasanyuse era nkakasa nnyinza okifunamu, kubanga olwo ebeera yeetaagisibwa, oba omuzungu kyayita demand, nti babeera baginoonya nnyo, nti weneebeera katale n'emmwanyi ejja kulinnya yeyonge, ffe naffe tubeere nga tuzitundira ku bbeeyi, nange omulimi nfunemu.
Sio Senyange pekee mwenye matumaini ya kupata mapato zaidi. Jackie Arinda, mchakataji kahawa, pia ameanza kula matunda.
So the global impact of coffee, more employment, okay? We have more cafes. If you go to China, you hear about 1,000 cafes being opened up.
Mapato ya mauzo ya nje ya kahawa kila mwaka nchini Uganda yameongezeka kwa karibu asilimia 95 katika mwaka ulioishia Aprili mwaka 2025 na hadi kufikia dola bilioni 1.97. Hii imechangiwa zaidi na ongezeko la bei ya kahawa kimataifa. Takwimu za hivi karibuni kutoka Wizara ya Kilimo nchini humo zinaonyesha kuwa nchi hiyo ilipata karibu dola milioni 245 mwezi Mei mwaka 2025 pekee, baada ya kuuza nje magunia zaidi ya 790,000 ya kilo 60 ya kahawa. Kiwango hiki kimepita kile cha Ethiopia ambayo awali ndiyo ilikuwa kinara wa uzalishaji wa kahawa na muuzaji mkubwa nje kutoka barani Afrika. Ongezeko kubwa la mapato limechangiwa zaidi na kupanda kwa bei ya kahawa kwenye soko la kimataifa, huku uzalishaji wa kimataifa ukiendelea kukandamizwa. Katika msimu uliopita, Brazil na Vietnam, ambao ni wazalishaji wakubwa wa kahawa duniani, walikuwa na mavuno machache baada ya mashamba kuharibiwa na ukame na baridi kali.
Over the past number of years, Uganda has been increasing coffee production and export. We actually have an increase of close to 3% every year. So every year we are consistently growing our exports. The main reason why Uganda's coffee exports are surpassing Ethiopia, mainly it's the government investment into the coffee sector.
Wachambuzi wa biashara wanasema inaweza kuchukua muda zaidi kwa wazalishaji wakuu wa duniani kurudi tena, jambo ambalo ni la manufaa kwa wazalishaji wa kahawa barani Afrika.
Government has put a lot of emphasis in marketing coffee outside in more countries, countries that were not the traditional export destinations for Uganda. That's because of the government initiatives, including initiatives like the Presidential Advisory Committee on Exports and Industrial Development in the country.
Lengo la Uganda ni kuzalisha zaidi ya magunia milioni 20 ya kahawa ifikapo mwaka 2035. Ili kushindana vyema katika soko la kimataifa, serikali ya Uganda inawahimiza wakulima wake kudumisha ubora wakati wa maandalizi baada ya kuvuna. Nchi hii ya Afrika Mashariki inapanga kuboresha uzalishaji wake ili hata wakati wazalishaji wakubwa wa kahawa wakirudi sokoni, kahawa ya Uganda itakuwa tayari imekita mizizi katika soko na wakulima kama Senyange wataendelea kupata malipo mazuri zaidi.